Shukuru kwa utukufu wako mkubwa, e Bwana Mfalme wa juu mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, e Bwana Mwana wa pekee Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, e Bwana Mungu we Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, unayechukua dhambi za dunia, utuhurumie. Unayechukua dhambi za dunia, uyapokee maombi yetu. Unayeketi kuume wa Baba na kutuhurumia, kwa kuwa mtakatifu wa pekee ni Mwana wa pekee Yesu Kristo, kwa utukufu wa Baba. Amen. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele hata milele na milele. E Bwana, utujalie katika siku hii kujilinda bila dhambi. Wahimidiwa e Bwana Mungu wa mababa zetu, jina lako linasifiwa na linatukuzwa kwa milele. Amen. E Bwana, huruma yako iwe nasi tulivyokutumaini wewe. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. E Bwana, umekuwa kimbilio letu kwa kizazi na kizazi. Nalisema, e Bwana, unihurumie, uiponye nafsi yangu, maana nimekutendea dhambi. E Bwana, nimekimbilia kwako, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, maana ndiwe Mungu wangu, maana we chemichemi ya uzima. Katika nuru yako tunaona nuru, zidumishe huruma zako kwao wakujuao. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Holy is God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Agios ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amen. Usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Leo wokovu umefanyika duniani, tumwimbie.
The Holy Spirit, now and forever, unto the ages of ages.
Amen. Amefufuka
toka wafu, kwa mauti aikanyaga, na waliokuwa kaburini uzima amewakarimu.
Christ is
risen from the dead, trampling down death.
Day by day, and all those in the grave restoring life. His
Kwa amani tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani kutoka juu na wokovu wa roho zetu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani dunia na kusimama imara Kanisa takatifu ya Mungu na umoja wetu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya askofu wetu mkuu Mathayo na makasisi, mashemasi na watu wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya taifa letu, rais wetu, viongozi wetu na wapendao dini, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya mji na nchi tunaishi kwa imani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya majira mema mwaka kupata mvua ya kutosha, hewa safi na kutosha kwa ardhi, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya wasafiri hewani, juu, baharini, maji na nchi kavu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu hata na uhitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, tuhifadhi Mungu kwa neema yako. Tumkumbuke Maria Mtakatifu Bikira Maria, mama wa Mungu, mtakatifu kushinda wote, Bikira Mtakatifu Mungu mwenye nguvu daima, pamoja na watakatifu wote, hata sisi wenye kila mmoja na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Wako wa utukufu wote na heshima na usujudu ni haki yako, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
To God, all the earth. Sing now to his name, give glory to his praise.
Sasa na siku zote hata milele na milele. Amin.
Kwa maombi ya mzazi Mungu,
Tena na tena kwa amani tumwombe Bwana. Tusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhi, Mungu, kwa neema yako. Tumkumbuke Maria Mtakatifu, familia asiye na doa, mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na bikira daima, pamoja na watakatifu wote, sisi kila mmoja wetu na mwenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa utawala ni kwako na ufalme na uwezo na utukufu ni vyako, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Yeah, may God be gracious to us and bless us. May he cause his face to shine upon us and have mercy on us.
Save us, O Son of God, who is risen from the dead. We sing to you, hallelujah.
That we may know his way on the earth, your salvation among all the Gentiles. The people give thanks to you, O God. Let the people praise you.
Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Uliye Mwana tena neno la Mungu, ukiwa asiyekufa, ukakubali kwa ajili ya wokovu wetu kupata mwili wa Maria mzazi Mungu, tena bikira daima, ukawa mtu bila kujigeuza, na ukasulubiwa, e Kristo Mungu, ukakanyaga kifo kwa kifo, ukiwa mmoja wa Utatu Mtakatifu na unatukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu.
Tena na tena kwa amani tumwombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, tuhifadhie Mungu kwa neema yako. Tukumbuke Maria Mtakatifu Bikira Baba kushinda wote,
Let God arise, and let his enemies be scattered, and let those who hate him flee from his face. Kristo amefufuka toka wafu, kwa mauti
Kaikanyaga yokuwa kaburi uzima amewakarimu.
As smoke vanishes, so let them vanish, as the wax melt from the fire. Christ is risen from the dead, trampling down the dead, and all those in the grave is knowing life. Shall sinners perish from the face of God, and let the righteous be glad. Christos anesti necro, thanatos, thanatos,
Jesus.
This is the day the Lord made. Let us greatly rejoice and be glad therein.
Mhimidini Mungu katika makanisa. Bwana kutoka chemichemi za Israeli.
Mwana wa Mungu.
When the women disciples of the Lord at the angelic they proclaim the resurrection, they cast aside their stone, but they can boasting in the glory they say to the apostles, death has been destroyed, trust God has risen, granting the great mercy to the world.
Απόστολε Άγιε και Ευαγγελιστά Μάρκε, πρέσβευε το ελεήμων ιδεών, την απτεσμάτων άφεση παράσχει τες ψυχές ημών.
O Lord, we pray through the heavens, give drink to my thirsty soul from the living waters of right belief. Your Savior proclaim to everyone, let whoever is thirsty come to them and drink. You are the fountain of life, of Christ our God, glory to you.
Kwa mafuriko ya machozi ulifanya jangwa kuwa na rutuba, kwa hamu ya kumtafuta Mungu Leta matunda tele kupitia mwanga wa miujiza, uliangazia dunia nzima. Ewe Mtakatifu Baba Ephraim, tuombee kwa Kristo wetu ili aziokoe roho zetu.
Through you went down into the tomb, O immortal one, yet you brought down the dominion of death, and you rose as the victor. O Christ our God, and you call out rejoice to Mary, Mary, woman, and give peace to your apostle. O Lord, room to the fallen grand resurrection.
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa kuwa wewe ndiwe mtakatifu, e Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote.
Hata milele na milele.
Makarios uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpashwa sana kuwa mkuu wa Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpaswa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi. Uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpaswa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Tusikilize.
Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umenifanya nyota pia. E nafsi yangu umhimidi Bwana.
Hekima.
Somo ni kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 11 mstari wa 19 hadi 30.
Tusikilize.
Kutokana na mateso yaliyotokea wakati Stefano alipouawa, waumini walitawanyika, wengine walikwenda mpaka Foinike, Kupro na Antiokia, wakihubiri ule ujumbe kwa Wayahudi tu. Lakini baadhi ya waumini waliotoka Kupro na Kurene walikwenda Antiokia, wakautangaza huo ujumbe kwa watu wa mataifa mengine, wakihubiri habari njema juu ya Bwana Yesu. Bwana aliwasaidia na idadi kubwa ya watu Waumini na kumgeukia Bwana. Habari ya jambo hilo ikatoka kwa lile kanisa la Yerusalemu. Hivyo wakamtuma Barnaba aende Antiokia. Alipofika huko na kuona jinsi Mungu alivyowaneemesha wale watu, alifurahi na kuwahimiza wote wahudumu katika uaminifu wao kwa Bwana. Barnaba alikuwa mtu mwema na mwenye kujaa Roho Mtakatifu na imani. Kundi kubwa la watu lilivutwa kwa Bwana. Kisha Barnaba alikwenda Tarso kumtafuta Saulo. Alipompata, alimleta Antiokia. Nao wote wawili walikaa na ile jumuiya ya kanisa kwa mwaka wote mzima, wakifundisha kundi kubwa la watu. Huko Antiokia ndiko kwa mara ya kwanza wafuasi waliitwa Wakristo. Wakati huo huo,
Maria, maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua gharama ya Mungu naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi ataona kiu milele. Basi yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kutega. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo, ujue uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa sababu umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba yetu aliabudu katika milima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaoabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini sasa inakuja nayo, sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho wa kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho wa kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi Yesu yule mwanamke akauacha mtungi wake, kaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, ayumkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule akawaambia, mimi ninacho chakula la msichokijua nyinyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi minne, ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenyu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya maduka kwa uzima wa milele, ili yeye apendaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea, walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Amani kwako, msomaji wa Evangelio takatifu.
Utukufu kwako Ee Bwana. Utukufu.
Kwa kutawala kwako tutoe utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Και δέον και το γενετή και εξαλώνω το δόξα και απόστολος
Ee Bwana Mungu, atukumbuke sisi sote katika ufalme wako daima na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Baba Mungu wetu, aukumbuke uaskofu wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Mwathani Ngai witũ.
Ee Bwana Mungu, aukumbuke askofu wako katika ufalme wake daima sana siku zote hata milele na milele.
For our Pope and Patriarch Theodoros, for the concelebrant priests and deacons, those in civil authority, for our pious nations, for our teachers and for our parents, those in distress, those in persecution, those in need, refugees, the seminarians, the teachers, and the workers of our Orthodox Patriarchal Seminary. May the Lord God remember you, All Orthodox Christians in his kingdom, now and ever and unto the ages of ages. Της ιεροδιακονίας ημών νηστεί Κύριος ο Θεός, τη βασιλεία αυτού.
Baba Mungu wetu akumbuke uaskofu wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
For the memorable founders of this holy house, and for the servants of God, Nicholas, Parthenios, and Petros, the patriarchs, Macarius, Archbishop Nicodemus Frumentius, and Irenaeus, the metropolitans and bishops George and Athanasius. May the Lord God remember all those we have commemorated in the holy prophecies, living and departed, now and ever and unto the ages of ages. Της ιεροδιακονίας και της ιεροσύνης ημών, νηστεί Κύριος ο Θεός, τη βασιλεία αυτού, πάντοτε νυν και εις τους αιώνας. Τότε ανίσουσι, τότε ανίσουσι, τότε ανίσουσι, τότε ανίσουσι. Και της ιεροσύνης, της ιεροσύνης, της ιεροδιακονίας.
Tuimarishe maombi yetu kwa Bwana. Kwa ajili ya ibada zetu na mbele, tumwombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba takatifu njema kwa amani, kwa heshima, kwa mcha Mungu, tumwombe Bwana. Kwa ajili ya kuona kila siku wala kwa tena uhitaji, tumwombe Bwana. Tusaidie utokoto hifadhi ya Mungu kwa neema yako. Siku hiyo tuwe kamili takatifu bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kula mali kwa amani, mambo mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema kwa roho zetu na amani dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na wa dhambi zetu na ndugu wetu wote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu uwe kwa Kristo kwa amani, bila maumivu, aibu, tena tuone tendo njema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Umukumbuke Maria takatifu mbele ya ndoa Maria Mungu daima, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa huruma za mwana wako pekee pamoja nawe unahimitiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na panji wa wai sasa na siku zote hata milele na milele. Amani kwa wote.
Tupendane sisi kwa sisi ili kwa sote kwa nia moja tuungame.
Χριστός
Takatifu na ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na tumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa milele utakaokuja. Amen.
Tusimame wima vizuri, tusimame wima kwa hofu, tuangalie sadaka takatifu kwa amani.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na ninyi nyote. Tuweke moyo juu. Tumshukuru Bwana.
Wakiimba na kulia wakipaza sauti na kusema wimbo wa shangwe.
Twaeni kuleni, huu ndio mwili wangu unaomengwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Sasa Nyweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na wengi kwa maondoleo ya dhambi. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakukuletea kadiri ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu hii ya akili na binadamu, na tunakuomba na kukusihi ulokaronka utume Roho wako Mtakatifu juu sisi na juu ya vipaji hivi ilivyo mbele,
Ee Askofu, bariki mkate mtakatifu.
na ufanye mkate huu kwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako.
Ee Askofu, bariki kikombe.
Pray the Lord to the
Tumesikia Baba
Savior, I say rejoice, your son and to release from the grave of Jesus.
mas.
Be glad and exult and give a cake of the headlight, for your son name Jesus. Have it made within the tomb of Christian of Father Minister, and he has fully illuminated the faithful. For the
E Bwana, ya kwanza mkumbuke patriarch wetu mkuu Theodoros na umlinde katika eklisia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Ee Bwana, ya kwanza umkumbuke askofu wetu mkuu Makarios na umlinde katika eklesia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Hata walio ndani ya fikra tena na watu wote.
Na utujalie sisi ili kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tutukuze na kusifu jina lako adhimu linaheshimiwa la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Rehema za Yesu Kristo Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu ziwe pamoja na ninyi nyote.
Baada ya kuwakumbuka watakatifu wote tena na tena kwa amani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji viheshimiwa vilivyowekwa mbele na kutakaswa, tumuombe Bwana. Ili Mungu wetu mpendwa na Baba yetu apokee kwa imani matakatifu yaliyo mbinguni juu ya kichwa atuokoe kiroho, aturudishie neema ya Mungu na gharama ya Roho Mtakatifu. Tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na masikitiko, adhabu, hasara na uhitaji, tumuombe Bwana. Tusaidie, utuokoe, uturumie, tuhifadhi ulimwengu katika amani. Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na kuondolewa dhambi na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya liturujia kama ipaavyo kwa roho zetu na kwa mwili wote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu ya kiroho na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu wa Kikristo kwa amani bila maumivu, aibu tena tuone chetu njema mbele cha kiti cha hukumu cha Kristo, tukiomba umoja wa imani na ushirika wa Roho Mtakatifu, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Na utustahilishe Bwana mabwana, tukiwa na uthabiti bila hukumu, tuwe na ujasiri kukuita Baba, wewe Mungu uliye mbinguni, na kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe deni zetu kama nasi tunasamehe deni yetu, tena usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amani kwa wote.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana.
Kwa neema na rehema na upendo wa wanadamu na wa mwana wako wa pekee, pamoja na wewe muhimidiwa na Roho Mtakatifu kamili, mwema na mpaji wa uhai, sasa na siku zote hata milele na milele.
Vitu vitakatifu kwa watu watakatifu.
Uliyekuja duniani kuokoa Yesu anasadiki kuwa wewe mwili wako kwa vile doa
Ιεροσήμων Αθανασίου. Μεταδίδω και εσύ. Ιεροδιάκονος του υψίστου προσέλθετε. Μεταδίδω και εσύ. Μακαρίου το υπερβεστάτο πρεσβυτέρου του Κυρίου Αθανασίου, Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Έτοιμη δαδίδω και εσύ, Θεολόγο του υπερβεστάτου, πρεσβυτέρου του Κυρίου και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού Ισάς.
Nasadiki Bwana na kuungama kwa kuwa kweli niwe mwana wa Mungu aliye hai uliyekuja duniani kuwaokoa wenye dhambi.
Kati yao ni mimi wa kwanza. Tena nasadiki kwa kuwa huu ndio mwili wako wa bila doa na hii ndiyo damu yako. Basi nakuomba unihurumie na kunisamehe makosa yangu ya hiari ama siyo ya hiari, kwa maneno ama kwa matendo ninayofahamu ama nisiyofahamu, na unistahilishe kushiriki katika fumbo lako la bila doa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na uzima wa milele. Tazama na ujia ushirika wa Mungu. Ee Muumba, usinichome katika kushiriki, kwa kuwa moto kuwachoma wasiostahili, bali unisafishe na kila doa.
Unipokee leo, ee Mwana wa Mungu, kuwa mshirika wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke, ee Bwana, katika ufalme wako.
Ee mtu, ogopa ukiona damu hii ya umungu, kwa kuwa ni moto kuwachoma wasiostahili. Mwili wa Mungu hunilisha na kunigeuza umungu, upate roho ya umungu na kunilisha akili kwa njia ya siri.
Umenifuta ee Kristo, nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako wa Mungu, bali uchome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, na ili nikifurahiwa sana niadhimishe mahudhurio yako mawili mema we. Faharini za watakatifu wako, jinsi nitakavyoingia mimi nisiyestahili, kwa kuwa ningekuwa na ujasiri wa kuingia katika chumba cha harusi, nguo nisiyestahili, nguo yangu isiyostahili kuwa kwa harusi na nishtaki, hivyo malaika wangenifuta na kunitupa nje. Ee Bwana, unisafishe uchafu wa roho yangu na kuniokoa.
Ee Bwana wa mabwana, mpendwa wanadamu, Yesu Kristo Mungu wangu, na kwamba vitakatifu hivi sio vya kunihukumu, kwa kuwa mimi navishiriki bila kustahili, bali vya kusafisha na utakaso wako wa roho hata wa mwili, tena ahadi ya uzima na ufalme ujao. Basi kwa mimi ni vyema kutegemea Mungu katika Mungu, kuweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu. Na tena unipokee mwana wa Mungu, kuwa mshirika wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke Bwana katika ufalme wako.
Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule mwituni,
Mwituni.
Bwana asema, Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule mwituni, ukaniletee miti, ukanijenge kanisa langu. Bwana asema, hilo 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 ni langu, hilo hilo ni langu, hilo hilo ni langu, jenga kanisa. Hilo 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 ni langu, hilo hilo ni langu, hilo hilo ni langu, jenga kanisa. Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule shambani, shambani, ukaniletee vyakula, ukanijenge kanisa langu. Bwana asema, Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule shambani, shambani, ukaniletee vyakula, ukanijenge kanisa langu. Bwana asema, hilo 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 ni langu, hilo hilo ni langu, hilo hilo ni langu, jenga kanisa. Hilo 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 ni langu, hilo hilo ni langu, hilo hilo ni langu, jenga kanisa. Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule nyumbani, nyumbani, ukaniletee ujuzi, ukanijenge kanisa langu. Bwana asema, Bwana wa majeshi asema hivi leo kwamba uende kule nyumbani, nyumbani, ukaniletee ujuzi, ukanijenge kanisa langu. Bwana asema, hilo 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 ni langu, hilo ni langu, hilo hilo ni langu,
Sawa. Sawa, hata tunamaliza. Bado
Twaeni mule mwili wangu uwe ukumbusho. Twaeni mnywe damu yangu iwe ukumbusho.
Jamaa huwa anacheza smart sana. Na wewe uko na bahati. Kila siku nikitoa pesa mpya anakuja anang'arisha yako. Ile ingine ya grey nilikuja nayo hapa ikiwa mpya.
Na yeye ukuja na hiyo yenye ako nayo hii ni hiyo mara tatu amekuja na this one.
Na hiyo vest exactly hata nilikuwa najiuliza.
Sijui mnaendanga aje.
Bwana, okoa watu wako na ubariki urithi wako.
Daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Your glory, for you have made us worthy to partake of your holy mystery. Keep us in your holiness that we may meditate upon your righteousness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Simameni wima baada ya kushiriki fumbo la Mungu takatifu bila doa la milele la mbinguni juu la uzima na kuogopa kweli, tumshukuru Bwana. Tusaidie, utuokoe, utuhurumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Tumemaliza kuomba siku yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe ni utakaso wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Twende kwa amani.
Tumuombe Bwana.
Na Bwana unayebariki wanaokuhimidi na unayetakasa wanaokutegemea, waokoe watu wako na ubariki urithi wako, ulinde ujazo wa eklisia lako, uwatakaze wanaopenda uzuri wa nyumba yako, uweze uwape marudio ya utukufu kwa uwezo wako wa Mungu. Tena usituache sisi tunaotumaini, upatie dunia yako amani, tena maeklisia yako, makasisi, viongozi wetu, majezi na watu wako wote, kwa kuwa kila ukarimu, wema na kila kipaji kilicho kamili kinatoka kwako juu, uliye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu, kushukuru na usujudu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele. Jina la Bwana
Tumuombe Bwana.
Baraka ya Bwana na huruma yake imfikie ninyi, kwa neema yake ya Mungu na upendo yake wanadamu daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Utukufu kwako Kristo Mungu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and those in the tomb bestowing life. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Master bless.
Aliyefufuka katika wafu, Kristo Mungu wetu wa kweli, kwa maombi ya mzazi Mungu mtukufu kamili Maria Mtakatifu, kwa nguvu ya msalaba wa heshima na mwijaji, kwa ulinzi wa malaika wa mbinguni, maombezi ya Yohana Nabii mtangulizi na batizaji mheshimiwa na sifa ya mitume watakatifu wa utukufu na wasifiwa, ya mashahidi watakatifu waheshimiwa na ujaji ya wazuri, ya watawa watakatifu na wenye Mungu, ya Yoakim na Ana baba wetu watakatifu na wenye haki, ya Mtakatifu Efrem, ya Yohana Krisostomo Mtakatifu Askofu na Patriarcha wa Konstantinopoli, ya Mtakatifu Fotini tunaumbuka leo, na ya watakatifu wote atuhurumie na kutuokoa, ya Mungu mwema mrahimu napenda wanadamu. Kristo amefufuka.
Kweli amefufuka.
Kristo ni muriuku.
Emuriokunama.
Kongole Kristo.
Imanda.
We glorify his third day resurrection.
We worship his resurrection on the third day.
Kristo amefufuka.
Toka wafu kwa mauti, mauti kaikanyaga, na waliokuwa kaburini uzima amewakarimu. Kweli Bwana amefufuka.
Reverend Fathers, Deacons, beloved seminarians, brothers and sisters in Christ,
Arĩ atungatĩri othe, a deacon, arĩ na arĩ a ithe witũ.
Kristo amefufuka.
Kweli amefufuka.
Kristo nĩ mũriũku.
Kristo ni muriuku.
Kristo nĩ mũriũku.
Today,
Ũmũthĩ
it is a very special day for all of us
nĩ mũthenya wa mwanya mũno harĩ ithuothe,
because we have come to visit our Father Makarios,
nĩ tondũ ndĩokire gũcerera mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Father Makarios
who is still in our seminary,
na seminari acio arĩa mokĩte gũkũ
continuing his service.
Magĩthiĩ na mbere na kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
And it was a request of our seminarians,
Na arutwo kũrĩa seminari nĩo marorĩtie,
especially the third years,
na mũno mũno a mwaka wa mbere,
who are leaving very soon back to their homes.
mwaka wa gatatũ arĩa magũkorwo magĩthiĩ kana makiuma thĩinĩ wa seminary.
And today, also for myself,
Na mũthenya wa ũmũthĩ onake we mwenye mũthikabu
it is a very special day.
nĩ mũthenya wake wa mwanya.
I can see that people are many,
Nĩ ararora akona atĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno,
and I don't know whether we have anybody from the old generation.
na nĩ aroria kana akarigwo kana kũrĩ na andũ moimĩte hingo ĩyo ya tene.
Those who are here present today,
Arĩa me gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ,
I'm sure they are the children
nĩ aramenya ena mwĩhoko atĩ nĩ andũ a gũkũ,
and the grandchildren
nĩ ciana na ciana cia ciana
of the people
cia andũ
I was meeting more than 4 decades ago.
amwe makoragwo agĩcemania nao mĩaka 40 mĩhĩtũku.
And I remember very well
Na nĩ araririkana
that there was one lady.
atĩ harĩ na mũtumia ũmwe,
I don't know whether she is still alive,
nĩ aroria kana mũtumia ũcio arĩ kuo, etagwo Wakaranja. She is called Elizabeth, she is abroad with her daughter.
the one who was directing the choir.
Ũcio watongoragia kwaya ĩrĩa yarĩ gũkũ aini.
Where is she?
That lady, she has been called by her daughter abroad.
Ah,
She is in Germany at the moment.
okay, I see.
Yes. Yeah.
All right. Because I remember her very well.
Nĩ tondũ nĩ aramũririkana wega mũno, ndangĩriganĩrwo nĩ Elizabeth.
I cannot forget her. She was so active.
Arĩ mũtumia warĩ mũruti wĩra na kĩo
When we first started this parish.
rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirio.
And today, I have to say to you
Na ũmũthĩ nĩ akũmwĩra atĩ ũmũthĩ
that many of the stories
ng'ano nyingĩ iria nacio
which are written in the Bible
ng'ano nyingĩ iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia
and which we are reading every Sunday
Na makĩria iria tũthomaga o kiumia o kiumia,
the gospel or the epistle,
ibuku rĩerũ, ibuku rĩa gospel kana ona marũa,
sometimes we think,
hingo ĩngĩ nĩ twĩyũragia
and this is the reality,
kana maya nĩmo maũndũ marĩa meho,
whatever it is written in the Bible,
maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia,
although the message was written during the time of Jesus Christ,
onokorwo ũhoro ũcio wandĩkĩtwo hingo ya Jesu Kristo,
it is as if that same message, it is really addressed to us today.
nĩ ta ũhoro ũcio bado ũratwĩra maũndũ maguo mũthenya wa ũmũthĩ.
In this way,
Na ũũ
when we first came to this area here,
rĩrĩa mambire gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ,
it was so dry.
nĩ kũndũ gwakoragwo kũmĩte biũ,
Yes. And I can say primitive still in those days.
na nĩ ikagia no ige nĩ hingo ĩyo kĩhinda kĩu kwarĩ kũndũ kwarĩ gũcoku na thutha mũno, kwarĩ thĩ,
Yes, there was lack of water.
gũtiarĩ maĩ.
The way we read today in the gospel,
O ta ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩtheru,
when Jesus Christ met the Samaritan woman,
rĩrĩa Kristo athire agĩtũngana na mũtumia Mũsamaria,
and she was expecting Jesus to give to her
na nĩetagĩrĩra atĩ Kristo we mwenye amũne amũhe maĩ.
water. And of course, the story
Na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩ, na ũthiĩte na mbere na atĩrĩ,
continues even to us all today.
na ũndũ ũcio ũthiĩte naguo, tũthiĩte naguo na mbere nginya ũmũthĩ.
You see, when we have established this cathedral here,
Na rĩrĩa mũkuona twĩna kanitha ta ũyũ gũkũ,
people were looking
andũ maroraga
mostly not for water to drink,
ti mũno mũno nĩ ũndũ wa maĩ ma kũnyua,
but water which will be assisting them in their lives spiritually.
no maĩ marĩa makũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao kĩroho.
So that is why we are here today.
Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ,
Because the message of the gospel in those days
tondũ ũhoro mwega wa hingo ĩyo nĩ wokire gũkũ,
came here to give the living water
na nĩgetha ũtuĩke wa kũheana maĩ ma muoyo kũrĩ andũ,
to the people, which living water was Jesus Christ himself.
na maĩ ma muoyo nĩmo Kristo we mwenye, na
And of course, the Orthodox faith.
nĩguo wĩtĩkio wa kanitha witũ wa Orthodox.
And here we are today.
Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha ũmũthĩ nĩ tũrona
We see that living water
atĩ maĩ ma gũtũũra
is really giving rest,
nĩ
and people are happy.
kũheanaga na andũ magakorwo marĩ na gĩkeno
They are blessed.
na magakorwo marĩ arathime.
And we thank God
Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thutha wa mĩaka ĩno yothe
that after all these years, we have seen already that the living water
nĩ tuonete atĩ maĩ marĩa ma muoyo
is still really alive in this place.
na mekuona nĩ marathiĩ kuoneka thĩinĩ, nĩ mathiĩte na mbere kuoneka thĩinĩ wa kanitha ũyũ.
And that living water,
Na maĩ macio ma muoyo,
as I said before, is Jesus Christ himself.
o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere, nĩmo Kristo we mwenyewe.
Brothers and sisters in Christ,
Arĩ na ariũ a Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo
I am asking you today
nĩ aramũria mũthenya wa ũmũthĩ mwĩcirie
just to think how valuable and how important is that living water
atĩ mwĩcirie ũhoro ũrĩa maĩ macio ma muoyo marĩ ma bata mũno
for each and everybody of us here present.
harĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
How do we look today
Na ũrĩa mũrona ũmũthĩ
after all these years,
na thutha wa mĩaka ĩyo yothe,
since we have actually brought the living water, Jesus Christ himself,
nĩ tondũ nĩ tũrehete maĩ ma muoyo na nĩwe Jesu Kristo mwenyewe
to be our Father
atuĩke ithe witũ
in this area where we are?
thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tũikaraga, na arĩ haha na ithuĩ
And he is present through our participation
thĩinĩ wa kũnyitanĩra gwitũ
in all the sacraments of our church,
thĩinĩ wa thakramenti ciothe thĩinĩ wa kanitha witũ,
but especially the one of the Holy Eucharist.
na mũno mũno makĩria thakramenti ya kwamũkĩra.
You see, in the reading of today,
Thĩinĩ wa mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia Mũsamaria
Samaritans and Jews, they were enemies.
Asamaria matiiguanaga.
But Jesus came and told that woman.
No Kristo nĩokire na akĩra mũtumia ũcio atĩrĩ,
Yes. And people were wondering,
na andũ nĩmeyũragia
how come that a Jew is asking a Samaritan woman to give him water?
atĩ nĩmeyũragia nĩkĩ gĩgĩtuĩka atĩ Jesũ nĩaroria mũtumia Mũsamaria amũhe maĩ.
I hope and pray,
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩarahoya na akoiga menya atĩrĩrĩ, atĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ,
because here we are today. All of us, we come from different countries. Huh?
aingĩ aitũ haha tumĩte nginya mabũrũri mwanya mwanya.
I can see Manolis is laughing.
Manoli haha na Manoli kutoka Sudan ako hapa na anacheka.
Sudan, yes, from Sudan, from Uganda,
Yeni from Sudan. Hata wengine angĩ maumĩte Uganda
from Tanzania, and from Kenya,
na angĩ makoima Tanzania na rĩu kuma gũkũ gwitũ Kenya
and so many different tribes.
na kabila kana ndũrĩrĩ itiganĩte.
And also myself.
Na we mwenyewe
Actually, today in the reading of Epistle,
na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma ũhoro wa marũa,
believe it or not,
mwĩtĩkie kana mũrege gwĩtĩkia,
Cyprus is mentioned today
kanitha bũrũri wake wa Cyprus kũrĩa nĩ warĩrĩria ũhoro waguo kũrĩa we mwenyewe oimĩte.
where I come from. So this is a miracle
Gĩkĩ nĩ kĩama
that through that light of Jesus,
atĩ kũhĩtũkĩra mũtũrĩre wa Kristo
we are able to unite ourselves
atĩ nĩ tũhotaga gũkorwo tũgĩcokanĩrĩrio hamwe
and to feel that we are one family.
na nĩgetha tũkaigua ithuothe twĩ nyũmba ĩmwe
Yes. We don't look
na tũtiroraga
to each and everybody here present
na andũ a gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ
for your wonderful work.
nĩ tondũ wa wĩra mwega tũrutaga,
Let us continue working together.
na reke tũthiĩ na mbere kũruta wĩra hamwe
And there is one God who is taking care of all of us.
nĩ tondũ kũrĩ Ngai ũmwe ũrĩa ũratũmenyerera ithuothe.
We glorify him.
Nĩ tũramũgoca hingo yothe.
Kristo ne muriuku.
Mũriũku na ma amefufuka kweli.
Kristo amefufuka. Kongonet Kristo. Thank you.
Thank you so much. Hũrĩrai mũthikabu rũhĩ. Aya, andũ a kanitha ũyũ wa St. Ephraim Dandora nĩ mũkenete nĩ mũthikabu gũka gũtũcerera na arutwo a kuma seminary. Mũhũrĩrai rũhĩ nĩ tondũ wa gũka gũkũ. We are very happy. So thank you so much, Your Eminence, for coming to grace this occasion or for coming to celebrate with us the liturgy today. We are very, very grateful. I think now we've got a program. We are going to have a very short program so that we will have finished by 1. I think now already it is 12, so by 1 we will have finished everything. Otherwise, we are very, very grateful. I'm going to announce the kind of the program, the short program that we are going to have, and then we will see what will happen at the end. Welcome so much, Your Eminence.